Praise the Lord. Na mshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupa, na kama unatusikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Moki Nkonoki, natoka kwenye huduma ambayo inaitwa Heart of Worship Ministry, na tumekuwa na mfululizo wa maombi na tunamshukuru Mungu sana. Tumemaliza wiki ya kwanza na sasa tuko tayari kuanza siku ya 8 ambayo inaanza leo ambapo unasikiliza hii clip. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kuomba maombi ya siku 7 zilizopita, unaweza ukaenda kwenye YouTube account yetu na ukaangalia, na mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Tumemwona Mungu akifanya vitu vingi sana, na you can just look at the testimonies kwenye page yetu ya Instagram, na soon pia tutapost kwenye YouTube account ya kwetu. Sasa leo kuna vitu ambavyo nataka tuendelee kuviongelea ambavyo vitatusaidia sana na vitatupa mwanga wa huko tunakoenda. Leo nataka tuongelee nguvu ambayo ipo kwenye mfumo wa uzazi. Masomo yote yanaitwa mfumo wa uzazi, lakini tutakuwa na vipengele mbalimbali ambavyo tutakuwa tukiangalia Mungu wakati anamuumba mwanamke, alipomwekea mfumo wa uzazi, aliweka vitu ndani. Na vile vitu alivyoviweka ndani vina maana kubwa sana, ambayo kwa sababu wanawake wengi hawajui, kwa hiyo hawavitunzi kwenye ulimwengu wa roho, na wengine hawavitunzi hata kwenye ulimwengu wa mwili. Na unakuta sasa hiyo ndio inayosababisha maumivu yanaanza kuwa mengi, hiyo ndio inayosababisha mtu anakuwa hajielewi, anaumwa tu, haelewi nini kimetokea, haelewi tatizo ni nini. Sasa nataka tujifunze leo kwenye mfumo wa uzazi kuna vitu vingi, kuna fallopian tubes, kuna ovaries, kuna ovum, kuna sehemu nyingi, kuna private parts na nini. Lakini mimi nataka tuangalie private parts leo. Nataka tukae hapo tuone wakati Mungu anaongelea kuumba, akakuumbia wewe, akakupa sehemu zako ambazo tunaziita private parts, alikuwa anaona nini? Alikuwa anawaza nini? Na nini ambacho shetani anakitaka kutoka hapo? I think this is one of the if I say weird nitakuwa nakosea. It's one of the very sensitive subjects ambazo Mungu amenipa neema ya kujua, na ukinisikiliza kwa makini, kuna aina ya vitu ambavyo havitakaa virudi kwako wala kwa watu unaowajua. Kuna aina ya magonjwa ambayo yamekuwa na kuvamia mara kwa mara kwenye private parts zako, hayatarudi tena. Wengine tena hata ukiwa unaendelea kusikiliza utaanza kupona, sio hata mpaka uingie kwenye clip ya maombi. You will just get healed, kwa sababu tunajua neno lenyewe lina uwezo wa kugawanya vitu. Sasa kitu kimoja cha msingi cha kwanza ambacho nataka tukiangalie, kama ulisikiliza ile clip ya Vita Sio ya Kwako, manake umeshajua ya kwamba tumbo la uzazi, who battles with it ni kati ya Mungu na shetani, ndio ambao wanang'ang'ania, kwa sababu hilo tumbo linapitisha kitu cha Mungu na shetani pia anataka lipitishe kitu chake. Lakini kuna kitu kingine kimoja ambacho natamani ukijue leo. Ni muhimu sana kujua kwamba Mungu alipokuwa anakuumba hajawahi kukosea chochote alichokuwekea. He has his reasons. Au hakuona kawaida ndio maana akaweka. Natamani unisikilize vizuri na unielewe. Mungu alipokuwa anakuumba wewe, kama alikuwekea kucha hakukosea. Unaweza wewe ukaa huoni matumizi makubwa ya hiyo kucha, lakini haina maana kwamba hiyo kucha haina matumizi makubwa. Inayo. Kila unachokiona Mungu alikuumba nacho kinabeba purpose, kinabeba wisdom, kinabeba strength, na kinaweza kubeba weakness, kinabeba opportunity. Kila ulichonacho kwenye mwili wako kina sababu kwa nini kipo. Unaona ni kawaida kwa sababu hujaamua kufuatilia. Mungu alipoanza kunipitisha kwenye haya masomo nilishangaa sana. Nilishangaa mno. And that was one of the major things ambazo nimemwona Mungu akibadilisha kabisa kabisa watu ambao ninawaombea, watu ambao anawapa neema kusikiliza, maisha yao yanabadilika completely na wao hawaelewi ni nini kinachotokea. Lakini ni kwa sababu kuna hii mystery ambayo nataka tujifunze leo. There is this hidden truth about your private part, ukweli uliojificha, and it's biblical. Nimekueleza cha kwanza ambacho ni muhimu sana ukijue, lazima ujue Mungu hakukosea kukupa, hakukosea kukuumba. Hakukosea vile alivyokutengeneza. Sasa nimekueleza nikakwambia kwamba leo nataka tuongee kwenye upande mmoja tu wa private parts. Kwa nini zipo? Kwa nini Mungu aliziweka? Kwa nini? Yani kwa nini?
Lakini kabla tujafika huko, kuna kitu kimoja ambacho nataka ujue. Kuna watu wengi sana ambao wanaumwa magonjwa na unashangaa kwa nini shetani anachagua kukupiga hapo anapokupiga. Shetani hatumiagi muda au haweki kitu sehemu ili apate hasara. Na hiyo ni karakta ambayo hata Mungu anayo. Yona alipokuwa ametumwa aende alikotakiwa kwenda, akabadilisha akapanda meli ya kwenda wapi? Ya kwenda Tarshish. Something bad happened to Yona. Mungu alimtuma samaki akammeza. Manake ni kwa sababu gani? Hafanyi kazi ya hasara. Ni Mungu ambaye anapenda faida na ni Mungu ambaye anahesabu faida. Kwa hiyo ni muhimu sana ili jambo ulijue mapema. Unapomwona shetani anapiga mahali fulani kwenye mwili wako, hiyo sehemu ina faida ambayo wewe huijui, na kwa sababu hauijui, hata ukiomba unaomba tofauti na unavyotakiwa kuomba ili uponywe haraka. Let me tell you something, people just don't get healed. They get healed kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ameamua kuwasaidia. Kuna system kwenye kingdom inaitwa system of mercy. Yani ni it's a mystery of mercy. Yani ni mfumo ambao Mungu ameuweka, mfumo wa rehema ambao uwaga unajibu majibu, wanaitaga emergency prayers. Yani ni kitu kikubwa sana kwenye rehema, lakini ni kati ya mfumo ambao Mungu ameuweka ambao wenyewe unatujibu kwa haraka. Ndio maana umeona tulipoanza kuomba maombi ya rehema, Mungu amejibu vitu vingi sana. Lakini kuna aina ya vitu vingine ili akuponye ni lazima ujue patterns. Yani ujue kipi unaunganisha na kipi ndio kinazaa muujiza. Ndio maana unaweza ukashangaa bado tuliomba ile maombi ya deliverance ya maisha, lakini Mungu akaniambia fanya clip maalum kwa ajili ya private parts. Maanake kuna vitu havijaondoka bado kwenye yale masomo, kwenye ile deliverance, vinatakiwa kuondoka sasa hivi. Na ndio utashangaa wengine wataanza kutoa demonic discharge, wengine wataanza kutoa vimbe walizokuwa nazo, wengine their shapes will get back to normal. Unanielewa? Kwa hiyo nataka ujue kitu kimoja kwamba shetani akimpiga mwanamke kwenye private parts, hakupigi kwa sababu tu amepapenda. We can't be shallow. Lazima tujiulize kwa nini anaweka massive diseases. Maanake kuna kitu kikubwa ambacho kiko hapo. Na kwa nini achague kukupiga nacho wewe? Manake wewe kwenye hilo eneo ambalo amekupiga nalo. I don't know if you're hearing me. I really wish somebody could get this point. Manake kwenye hilo eneo analo kupiga nao ni investment kubwa ya Mungu ambayo ameiweka hapo. Kuna watu ambao kwenye mfumo wao wa uzazi hana mirija iko sawa, anaambiwa ovary iko sawa, lakini ovum haichanui. Mwingine anaambiwa kila kitu kiko sawa, lakini hapo katikati una fibroids. Kwa nini aweke fibroids? Aache vitu vingine vyote sawa. Hapo kwenye fibroid nini kinatakiwa kukaa nacho kizuia? Umewahi kujiuliza hayo maswali? Sasa utakapopata ufahamu ambao Roho Mtakatifu atakusaidia ukaupata leo, ni muhimu sana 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 uanze kuutilia maanani na ujue kwamba oh, so this is the reason. Neno la Mungu linasema kwenye John 10:10 na kwamba mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Tuache hiyo part nyingine ambayo inasema lakini Yesu alikuja. Twende kwenye hivyo vitu vitatu. Mwivi ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Ukiona ameenda mahali, ndio maana anasema haji, ila ukiona ameenda, anaenda kwa ajili ya kufanya vitu vikubwa vitatu: moja, aibe; mbili, achinje; tatu, aharibu. Sasa kutokana na umuhimu wa hilo eneo ambalo anaenda, yeye mwenyewe shetani anachagua afanye kimoja au afanye vyote. Manake aibe au achinje au aharibu au afanye vyote vitatu. Sasa considering the importance of a place, considering ukubwa wa kitu ambacho amekusudia kukivuruga, ndio itakuwa ukubwa wa silaha atakazotumia. Kwa mfano, Mungu wakati anamwandaa Musa kwenda kuwatoa wana wa Israel, sio kweli kwamba angeshindwa kumfundisha kijiweni alafu akamwambia atoke nao. Alimuingiza kwenye nyumba ya Farao. Nini alichokuwa anakitaka? He wanted Moses to know the system of the kingdom iliyokuwepo pale, ajue system zake zikoje, ajue patterns zikoje kwenye hiyo system, ajue wanatumia siri gani, ajue akija ataingilia mlango gani asikamatwe. Alimweka pale ili ajifunze. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anataka awatoe, na akiwatoa wasirudi tena. Sasa shetani na yeye ndo yuko hivyo, akienda mahali anakaa anaangalia faida ya hilo eneo. Akiangalia faida ya hilo eneo, akigundua faida anayoipata pale ni kubwa, manake anachokifanya ana invest na yeye kwenye kupiga hilo eneo kwa ukubwa. Ndio maana wakati mwingine anaumwa private parts peke yake, mwingine anaumwa kila kitu kwenye mfumo wa uzazi, mwingine ametolewa kabisa mfumo wa uzazi.
Najaribu kukuelewesha kitu gani ili unielewe mapema, ujue umuhimu wa kitu ulichofanya nini, ulichokibeba. Sasa nataka tuongelee part ya pili. Tunapoongelea private part, saba naomba niseme hatuongelei the only part of vaginal opening, hapana. Tunaongelea the whole thing kwenye inayohusiana na private part yako. Kuna hizo kina vulva, kuna ile muscular canal ambayo ina run kutoka kwenye cervix, kuna urethra, na sehemu ya nje sasa ya mfumo wako wa nini wa private parts. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu alipokuwa anakutengeneza mwanamke akakupa private parts, alikuwa anaweka nini? Kwa sababu usipojua alichokuwa anakiweka, hautajua kwa nini unaumwa. Hautajua kwa nini mara ghafla leo unajisikia unaumia, kesho mara umevimba, kesho kutwa umepata fungus, siku nyingine una utando, siku nyingine umekuwa hauna discharge ambayo ni nzuri, siku nyingine there are so many attacks. Private parts za mwanamke ni moja kati ya milango mikubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Kwenye mwili wa mwanadamu ambaye anaitwa mwanamke, it's one of the big doors ambayo inaweza kutumika pande zote mbili. Ni moja kati ya milango mikubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu ambaye anaitwa mwanamke. Nitakueleza ninaposema mlango manake ni nini, ambayo inaweza ikatumika upande wa Mungu au pia ikatumika na shetani. Sasa tunaposema mlango manake ni nini? Yani when you are saying okay, my private parts ni mlango, najaribu kutumia the easiest language possible kwa sababu tunausikiliza duniani kote, tumetofautiana levels. Mlango ukifikiria wewe unajua kazi ya mlango ni ipi? Kazi ya mlango tunafahamu wote ni eneo ambalo linakuwa limetengwa maalum kwa vipimo maalum, na linaweza kupokea vitu vikaingia ndani au inaweza ikaruhusu vitu vikatoka nje. Kwa hiyo manake ni sehemu ambayo inakuwa imetengenezwa maalum kwa ajili ya kupitisha vitu viingie ndani na kutoa vitu vitoke nje. Maana yake huo mlango sasa, nikisema hivyo utanielewa. Pata picha labda mlango wako wa jikoni unakusaidia wewe kutoka kwenda sebleni, lakini mtu wa sebleni kutoka kuja jikoni akiwa anahitaji chakula. Manake kwa sababu tumeshajua mlango matumizi yake ni nini, manake kufeli au kufaulu kwa matumizi ya huo mlango kunategemea nani anayekaa hapo mlangoni au ni nini kinachotengeneza huo mlango ukawa mzima. I don't know if you're getting my point. Ndio maana najaribu kwenda taratibu. Tumeshasema mlango ni ile eneo ambalo linaruhusika vitu kupita, vinaweza kupita kutoka au vitu vingine vikaingia. Na nikakwambia kwamba kwa sababu tumeshajua matumizi yake, manake kufanikiwa au kufeli kwa matumizi ya huo mlango, manake kupitisha vitu kwenda ndani na kutoa vitu kuleta nje, kunaweza kutokana na nani anayemiliki huo mlango, kwa sababu hamna mlango ambao hauna mmiliki. Nyumba yoyote waga ina milango na anayemiliki milango ni mwenye nyumba. Kwa hiyo sasa inategemea mwenye huo mlango ni nani, na anataka kuumiliki kwa namna gani. Kwa hiyo kutokana na mmiliki wa hilo eneo, tunaweza tukasema huo mlango unaweza ukaleta madhara makubwa kwa mwenye nyumba au kwa anayetumia huo mlango, kwa sababu sio kila anayetumia mlango ni mwenye nyumba. Mwenye nyumba anaweza akatumia mlango, lakini pia mtu binafsi wa nje anaweza akatumia mlango. Neno la Mungu linasema hivi, ukisoma kwenye John 3, kwenye waraka wa 3 wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2, mpenzi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Manake kufanikiwa kwa kitu fulani kwenye maisha yako kunategemea umefanikiwa kwa kiasi gani kwenye ulimwengu wa roho juu ya hicho kitu. What am I trying to tell you? Nachojaribu kukwambia ni kwamba kutokana na uhalisia wa private parts kuwa ni mlango kwenye mwili wa mwanadamu, Kufanikiwa kwa matumizi sahihi ya huo mlango kunategemea umejua kiasi gani matumizi yake kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sana sana unaanzia kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana hiyo John inasema ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Manake afya ambayo inatakiwa iwepo kwenye private parts inatokana na ufanikiwaji wa roho yako kwenye hilo eneo. Just listen to me very careful, utanielewa ambacho nataka tufanye tukione. Kwa hiyo kitu concept kubwa ambayo nataka uielewe muda huu wakati tunaendelea kujifunza. Mungu alipokuumba akakuwekea mfumo wa private parts za kwako. Hakuweka private parts kama sehemu tu ambayo ilikuwa hana cha kufanyia. Unanielewa? Aliweka kama mlango. Manake kuna vitu vinapita kuingia ndani na kuna vitu vinatoka ndani kutoka nje. Manake hiyo ni sehemu ya makutano, ni sehemu ambayo ni mlango. I hope somebody is getting me. Na huo mlango una matumizi yake yanaweza kuwa ni mazuri au ni mabaya kutokana na mmiliki wa hiyo nyumba. Mwili mzima wa mwanadamu is the temple of the Holy Spirit, ndio neno la Mungu linavyotuambia, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ni hekalu, hakuna hekalu ambalo halina milango. Na mmoja kati ya mlango ambao tunauongelea leo ni huo mlango ambao unaitwa private parts, au kwa Kiswahili sehemu za siri za mwanamke. Ni mlango mkubwa sana kwenye mwili. Kwa hiyo kufanikiwa kwa matumizi ambayo Mungu aliyaweka kwenye huo mlango unategemea na ni nani anayemiliki. Tunafahamu neno la Mungu linasema kwamba Mungu ndo anayemiliki miili yetu, lakini kabla tujamruhusu Roho Mtakatifu amiliki, maanake kunaweza kukaa na mmiliki mwingine ambaye huyo mmiliki mwingine ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata wapi confidence ya kusema kwamba huu ni mlango? Maana yake in a very simple way, kwenye private parts ndipo ambapo mtoto huwa anaingia, na kwenye private parts ndipo ambapo mtoto huwa anatokea. Achana na mambo ya C-section kwanza, lakini the natural way ya kumtoa mtoto ilikuwa ni hapo hapo. Kwa hiyo manake huo ni mlango, na ni mlango ambao una kazi kubwa sana kwenye dunia. Wanawake wote wana kazi kubwa sana ambayo Mungu aliwatengenezea. Tunasema ni mlango kwa sababu Mungu akitamka neno mbinguni kwamba okay, nataka nimpe Moki mtoto, lile neno ili ligeuke kuwa mwili lazima lipitie hapo. Mimi naongelea natural, siongelei labda mtu mwingine alienda akapandikiza ujauzito au alitumia namna nyingine ambayo haikuingia kupitia kwenye mwili, lakini what I'm trying to explain to you is kwamba huo mlango ndio unaotumika kupitisha kitu na kutoa. Ili unielewe, nikakupa tu mfano. Ili mama awe mjamzito, atakufanya tendo la ndoa na mume wake kupitia kwenye private parts, mimba itaingia. Na siku ya kujifungua mtoto atapita kwenye private parts, mimba itatoka. Kwa hiyo mtoto atatoka kwa sababu mimba itakuwa imeshakomaa na imetengeneza mtoto ambaye ni kamili. Kwa hiyo sasa unakuta kwa sababu hiyo sehemu ambayo inatumika kupokea vitu na kutoa vitu inakuwa ni mlango ambao unaunganisha kitu kimoja na kitu kingine. Sasa kwa nini Mungu aliweka hapo kama mlango? Kazi yake kubwa ni nini? Listen to me very careful. Kwa nini ninakupitisha kwenye hichi kitu ninachokupitisha? Ninakupitisha kwa sababu nataka ujue kuanzia leo thamani ya vitu ulivyopewa kwenye mfumo wa uzazi. Ukijua thamani utalinda. Ukijua thamani utavalue. Ukijua thamani you get busy protecting what belongs to you. Utaanza kuona kwamba kumbe hii ndio maana ya hivi, kumbe hii ndio maana ya vile. Sasa tunaposema private parts zako ni mlango, kazi yake kubwa ni nini? Ni kuingiza na kutoa aina mbalimbali za maagano. Listen to me. Sijasema watu, nimesema maagano. Mungu anapomtengeneza mwanadamu, alafu akimtengeneza mwanadamu anatamka neno, anakuja anapumzia pumzi ya uhai. Halafu huyo mwanadamu anatungwa mimba ndani ya tumbo la mwanamke, anapita kwenye private parts, anaingia anatungwa mimba. Akitungwa mimba, manake yale maneno Mungu anayokuwa ameyatamka juu ya maisha ya huyo mtu, hayo ndo anayoitwa covenant.
Inawezekana ukawa hauzijui kwa sababu anapotamka unakuwa ni mdogo, bado uko mbinguni. Kwa hiyo unapozidi kukua ndo anaanza kukukumbusha ya kwamba Moki, nilikutuma ukatengeneze wanawake, unitengenezee jeshi, unitengenezee prayer warriors. Lakini haina maana wakati ananiumba hicho kitu alikuwa hajakisema, alikuwa ameshakisema, ila mimi sikukisikia. When I grew my ears, manake ndipo hapo nikapata pia neema ya kufanya nini? Ya kusikia. Kwa hiyo nilipokueleza huo mlango kazi yake kubwa ni kupitisha maagano mbalimbali. Ninasema covenants ili ujue ukubwa wa kitu ambacho umekibeba kwenye mwili wako. Nakumbuka tuliongea kwenye segment ile ya kwamba vita sio ya kwako, nikakueleza Mungu alitamka kutakuwa na uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Kwa hiyo maanake ninaposema kazi yake ni kupitisha maagano mbalimbali, shetani anataka private parts hizo hizo zizae vitu vyake, na Mungu anataka private parts hizo hizo sio zizae, zipitishe vitu vyake. Sasa kutegemea na aina ya unavyojua na namna unavyotunza ndio itakayosababisha sasa nani anayekuwa na matumizi makubwa hapo. Kwa hiyo anayewahi kupitisha cha kwake ndo atakayepata ushindi. Nataka ukipata muda urudi ukasome kitabu cha Mwanzo, ukamuone namna ambavyo Mungu alikuwa amewaahidi kina Abraham kwamba watapata mtoto, lakini wakawa less patient. Sana sana Sarah ndo alikuwa less patient. Akamwambia, mme wangu, kwa nini usiende ukafanya tendo pamoja na ule mdada ambaye anatusaidia kazi hapa nyumbani? Maana yake walikuwa wanaenda kuprovoke another covenant, aina fulani ya agano ili lipite kwenye hizo private parts. Neno la Mungu linasema ni kweli. Akaenda akafanya tendo la ndoa na huyo mwanamke, huyo mwanamke akapata ujauzito. Unamuona Abrahamu anatoka kwenda kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, mtoto huyu hapa. Mungu anamwambia nimemuona, nimesikia kuhusu Ishmael, lakini agano langu nitafunga na Isaka. Maanake as much as I have covenant with Ishmael, alipoingia sikuwa nimekusudia akatengenezewe kwako ili agano litokee kwako, na hata alipokuwa akitoka sikutarajia ya kwamba atatoka asimamie agano langu. Fine, private parts zako zimepitisha agano la aina moja, lakini mimi ninataka ufanye agano jingine na nitalipitisha kwa kupitia nani? Isaka. Unaanza kuelewa umuhimu. Ugomvi mkubwa wa magonjwa upo hapo kwa sababu kuna vitu vinapitishwa. Kwa hiyo unapopataja ujue kwenye ulimwengu wa roho hapaonekani kama private parts, haziitwi private parts, zinaitwa mlango, sio kama kiungo tu ambacho kinatumika kiolelaolela au kinatumika kwa matumizi madogo madogo na kinahifadhiwa. Hapana. Ndio maana watu wanapigana kisa huyu alitembea na mke wa mwenzie. Ni vurugu za kila aina, magomvi. Umeona mpaka Daudi kwenye Biblia aliua kwa sababu ya hicho kiungo. Samsoni na Delila unafahamu. Sam alikuwa anaenda kumuona Delila, akafurahishwa furahishwa. Sisemi kwamba hicho kiungo kilihusika, lakini yule mwanamke alikuwa na seducing power, ambayo seducing power pia ni mlango mwingine ambao uko associated na private parts. Unaona kilichokuja kumtokea baadaye ni nini? Kuna a lot of incidents ambazo hata wewe mwenyewe personal unazo, unazijua. Sasa kama ni hiyo Mungu ameweka thamani kubwa hivyo, kwa nini wewe usione thamani kubwa? Yaani sasa ninaelewa, najua mpaka sasa hivi utakuwa umenielewa kwamba viungo vyako havipo kwa sababu tu Mungu alikosa cha kuweka hapo. You are a carrier of covenants. You are a carrier of covenants. Yaani kuna vitu ili vipite ni lazima mlango wako utumike. Sasa ndio maana shetani anajua, ndio maana anaweka magonjwa, anaua kwa nguvu uhalisia ulioko hapo. Hawezi akawa kila siku anaamka anakuwekea fungus, anakuwekea utando, hujapumzika analeta PID, inapita kwenye hiyo channel ya ambayo inatokea kwenye cervix. A lot of troubles, a lot of drama. Kweli amekosa, kwa nini asipige kidole? Anything that has to do with your private parts Hakitakiwi kuwa kibovu. Manake kama Mungu anategemea huo mlango ili alete vitu kwenye ulimwengu wa mwili, sasa kama atapita hapo huyo anayetakiwa kupita na kukawa kuna tatizo, manake kuna vitu ambavyo atavikomba huyo mtu ambaye anapita hapo kwenye huo mlango. Wewe kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukaona ni fungus, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni roho ya fungus. Inasikia hata hizo harufu ambazo wanawake wengine wanalalamika. Utaona tutaanza maombi leo ya private parts. Oh, you'll be so surprised. Demons will be going out. Things will be changing. Kwa nini? Kwa sababu tumejua. Manake kama haujui, huo mlango unaweza ukawa ni mzima au ni mbovu. Unaweza ukawa ni msafi au ni mchafu. Unaweza ukawa unafanya kazi au haufanyi kazi, hausimamii unachotakiwa kukisimamia. Hasa ni muhimu sana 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 sana. Yaani tutakapoanza haya maombi, nimemaliza leo segment ya kwanza. Kesho nataka tuongelee huo mlango umebeba vitu gani vingine ambacho shetani anakitaka, yani anakitaka. Wengine leo mkiwa mnaomba haya maombi ambayo tutayaanza leo, utagundua kwamba kuna nguvu za giza zinazokusemesha. Yaani wewe wakati unakemea fangasi yenyewe nakwambia hapana, hatuwezi kuruhusu huyo mtoto apite hapo. Unagundua vita sio wewe, vita sio fungus. Wakati wewe uko busy unasema tu fungus toka, fungus toka, lakini ungejua what is the bigger agenda behind the agenda, usingehangaika na hizo fungus kwanza, ungetafuta kuelewa kwani umebeba nini ambacho shetani anakitafuta. That is one of the most important things ambazo unatakiwa kuzijua, kwa sababu kumbuka, with great power comes great responsibility. Kama unapewa kitu kikubwa kama hicho, wewe ndio unayepitisha wafalme, wewe ndio unayetoa manabii, unatoa mitume, ni mlangoni hapo. Manake kuna namna ambayo God has to take care of you, alinde huo mlango kupita kawaida. Sasa mnaelewa kwa nini tumekuwa na masomo kama haya. Sasa leo nataka tuishie hapo, alafu tutaanza kuingia kwenye maombi kesho. Nataka tujifunze namna ambavyo huo mlango wako ambao unaitwa private parts una affect mpaka wanaume wanaweza wakafa, mpaka dunia inaweza ikavurugika. Lakini pia tujue kwani Mungu aliweka nini na yeye, ukiacha kwamba ni eneo tu ambalo linapitisha nini, linapitisha maagano. Nimeongea kwa kifupi mno kwa sababu ya muda, lakini nataka tuwe na uhakika ya kwamba leo tutakapoingia kwenye hayo maombi, mbingu zitakuwa upande wetu sana. Na kwa sababu umeshajua unapigania nini, hilo lango la uzazi, kwenye mlango wa uzazi, kwenye private parts, umeshajua unachopigania ni kitu gani, you will not back off easily. You will not back off easily. Ndio maana unamuona shetani kwenye Ufunuo wa Yohana inaelezea habari ya mwanamke mmoja ambaye mwanamke wakati wa kuzaa shetani alikuwa hapo anangoja tu azae tu aondoke na mtoto. Kwa hiyo maanake alisubiri mitego yote ya kufyatuka, akangoja mtego wa mwisho wa mlango ambao unaitwa private part, na pia hakupata. Sasa tutakapokuwa tukiomba, mashetani yatatoka, nguvu za giza zitatoka, na utashangaa sana kwamba kila kitu kingine kimekaa sawa. Na tutaendelea pia na mfululizo mwingine ili tuendelee kujifunza vitu ambavyo Mungu amekusudia. Kama nilivyokuambia, naitwa Moki Abraham Mkonoki. Unaweza ukanicheck kwenye 0717 047 067. Moki Abraham Mkonoki Facebook, Minister Moki Instagram na Minister Moki kwenye YouTube. Mungu akubariki sana tunapoendelea kujifunza. Na leo kumbuka ni mwisho wa utasa kwako. Nasikiliza clip ya maombi ili Mungu akufungue.